Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, katika pitapita zetu tumekutana na huu ujumbe ambao huyu jamaa ameamua kuandika kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto, Mange Kimambi pia.
Kimambi.
Yaani ameandika kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi kuhusiana na huu ujio wa Zari Boss Lady Bongoland.
Okay. Zari the Boss Lady.
Sasa ujumbe ni mrefu kweli kweli, unaenda wacha tukusomee, tutakuwa tunakusomea alafu tunakutafasiria. Anasema kwamba dada mkubwa, mbona umepaniki sana? Yaani maanake Mange Kimambi, kwamba Mange Kimambi, mbona umepaniki sana?
Anaambiwa Mange Kimambi, mbona umepaniki? Okay.
Ulikuwa bize na uchaguzi wa Biden au Biden, hata wa nyumbani hukuwa na habari nao, ya rais wa Marekani, kwamba ulikuwa bize na huo uchaguzi, hata uchaguzi wa nyumbani hukuwa na habari nao, ila malikia mwenyewe mtoto wa Zari, kwamba mtoto Zari Boss Lady ametua Bongoland, amekutoa chimboni huko, chezea wewe.
Rais mpya wa Marekani.
Tulikuwa anasema kwamba tulikwambia hawa watu wanapendana. Ukiona watu wameachana alafu wanaanza kufanyana vituko, basi ujue hapo kuna true love. Hivi ni kweli?
Kwamba ukiona watu wameanza walikuwa wanapendana afu wakaachana wakaanza kufanyana vituko, bado wote wanajimisi.
Kwa maana yake nanili Uchebe na Shilole.
Bado wale, yani wote, ndio maana wanaambia kama hivi Uchebe bado anamisi mwenzie, ili tuone kama kweli hapa mwenyewe mmeachana.
Okay.
Kila mtu akae kimya, afanye mambo yake, yani tusione yale matashtiti ya mitandaoni. Kwa maana kila mtu kishachapa muda, lakini sasa hivi kuona huyu hapa bado anamgusa mwenzie, anaongea huyu anamfanyia, bado mnapendana nyie.
Hapo ni wiki tu kila mmoja kishachapa mwendo. So huyu hapa anasema kwamba ukiona watu wameachana na ukaona bado wanafanyana vituko, basi ujue hapo kuna true love. Sasa wewe unaumia nini? Mdogo wako tulimwachia mume na bado hakuwa na kwamba na bado hana hadhi ya kuingizwa Mbezi, anaishia kupitiwa tu barabarani akapimwe DNA, anavizia huko anachukua vipicha na video.
Mdogo wake ambaye ni Hamisa Mobetto tulimwachia mume.
Sasa kwamba mdogo wako tulimwachia mume, maana yake shabiki wa Zari huyu.
Timzali hao ndugu yangu, tulimwachia mume wakaondoka.
Kwamba mdogo wako na bado alikuwa hana hadhi.
Yani wakaondoka, akaja Tanasha. Tanasha ameondoka, lakini hakupata nafasi ya kuingia Mbezi Beach, kuingia kwa Mondi, akawa anabaki anapitiwa njiani, twende nikuta sehemu fulani.
Tukapima DNA.
Sasa watu wana mambo, timu hizi zitaua watu.
Kwa kwamba cheki familia imepelekwa Wasafi ikaone dokumenti zao. Mara pap mama anapelekwa Pepsi akakagua mikataba kama iko fresh ili waendelee au la. Mdogo wako hawezi haya mambo ya mikataba mikubwa mikubwa, yeye anaweza zile mikataba za virasta vya katani. Jamani, kwa alipelekwa Pepsi kucheki mikataba.
Kwamba kwa hiyo kukagua mkataba kama iko sawa, tuendelee tuongeze mkataba au tusiongeze. Kwa hiyo mwenye maamuzi ni Zari the Boss Lady.
Zari Boss.
Jamani, mbona mnampa vyeo? Mbona mnampa vyeo ambavyo Sallam SK anaweza kaumia akisikia hivyo? Kwa sababu wale ndo wakuu. Wale ndo wakuu wa idara. Alafu mnampa kwa Zari ndo anakagua mikataba kutaka kujua vipi ziko sawa, tuendelee au tusiendelee. Maana sielewelewi, maana mambo si naona kama yako poa.
Anaendelea kwa kusema kwamba hapa anaendelea hapa wapi nilikuwa nimekomea? Virasta vya katani. Anaendelea kusema kwamba halafu tukitoka hapo tunaenda Kigamboni kukabidhiwa dokumenti za kijiji za Kigamboni, maana dokumenti zote ziko kwa majina yao.
Jamani, wewe ni nani katika familia ya Diamond Platnumz? Kwa sababu unaonekana unajua vitu vingi sana.
Kwa watoto wanaenda Kigamboni pale.
Kwamba baada ya hapo ukamaliza hizi harakati za huku mitaani, mara Wasafi nini nini kila kitu, mara bado WCB hawajaingia mle kwenye ofisi za
Ameshaenda, ameshasema kwamba hivi walienda Wasafi kuangalia na labda WCB record label.
WCB leko lea, si ndio anamaanisha hiyo?
Okay.
Bado kwa ajenda kuangalia mambo. Kwa wakishatoka huku laiani huku wanavuka Kigamboni. Kigamboni kwenda kuangalia kukabidhiwa document za kijiji, majina yao.
Kwa sababu zina majina yao. Anasema kwamba halafu nimesahau dada, kwamba alafu nimesahau dada mkubwa, akaunti zao ziko na milioni 200 kila mtoto. Upo? Akasema kwamba kijeba mwenye rangi za uchungu upo.
Kwamba akaunti ya mtoto mmoja
Wale watoto wale wa Nillan na Tiffah, kila mtu ana milioni 200 200.
milioni 200 kila mmoja Nillan Tiffah. Anaendelea kusema kwamba muulize mdogo wako akaunti yake na yako mkizijumlisha, maanake sasa Hamisa na Mange Kimambi mkizijumlisha itafika how much dada?
Hatari. Na Mange Kimambi. Kama watoto tu wale wawili ukijumlisha la zao wana, yani mmoja ana milioni 200 200, kwa hiyo zote wale wawili 400.
Mtoto moja moja 400.
Je, nyie mkiunganisha nyie wawili mtafikisha shilingi ngapi? Hamisa na Mange Kimambi.
Anaendelea kwa kusema kwamba huyo mumewe unayemtaja D anamjua, bora huko aliko mdogo wako yuko na akina Vunja Bei wanafanya mapenzi gizani gizani, alafu anahongwa jinsi za 9,000.
Aisee. Yaani kama ni utimu, hii ndio timu sasa.
Anasema kwamba halafu nimesikia eti hataki kuolewa na watu wa saizi yake, eti anamsubiri Baba T. Da, ana moyo gani huyu? Shupavu mdogo mdogo. Akasema kwamba tusalimie Biden huko ukikatiza mitaa yake. Msalimie sana baba.
Dada kaandika, si ni dada, si ni mshikaji, ni mdada huyu atakuwa.
Dada, mshikaji ukikuta anaandika hivyo.
Huyu ni mdada. Anaandika ujumbe hivyo, anamtetea mtu afu anaingilia mambo ya madada. Inabidi kidogo tumwangalie mara mbili mbili. Lakini kajitahidi sana kaandika kwa sababu ni ujumbe mrefu sana na ni ujumbe ambazo huwa anazoziandika Mange Kimambi.
Kwamba homoni zake labda zimecheza.
Na yeye hapa kabidi amjibu kwa kuandika ujumbe mrefu sana, na yeye anamuelezea kwamba tunaenda kukagua document, kwa sababu zile document zote zile za Kigamboni wapi zimeandikwa kwa majina ya wale watoto Latifa.
Kwa sasa mimi nashindwa kuelewa. Huyu Vunja Bei wanamsingizia, mara anatoka na Test Chocolate, mara Hamisa Mobetto, mara sijui Irene Uwoya,
Unajua wanasema nilimwona siku moja Amber Lulu.
mara Amber Lulu tena.
Amber Lulu aliulizwa kwamba hivi vipi Vunja Bei amekupeleka Arusha, unasema unasikia tetesi zako, sema sasa utajiwekaje kwa bosi kama yule, wakati unasikia unakuwa unasema unasikia sasa tetesi kwamba bosi anatoka na Hamisa, bosi anatoka kwa maana yake ye mwenyewe Amber Lulu anaamini Hamisa anatoka na Vunja Bei. Umeona, kwa sababu anasema kwamba utatokaje wakati unajua kuna mastaa wengi wamejiweka pale, kuna mara bosi anatoka na Hamisa. Kwa akila hadi akufuate we mwenyewe ndo unajua waga anafunguka, yani yeye yuko wazi yani. Akinifuata fresh sasa utamkataje bosi? Utamkataje bosi? Una akili wewe? Unamkataa bosi? Akasema mdada huyu yuko moto. Yuko ngoja nitafute hela.
Ngoja nitafute hela. Hao wote naona kwenye TV, nataka niwe kama Diamond.
One day. Nataka yani mimi ni kama Vunja Bei. Siku hizi unajua Vunja Bei ana jina sana ndugu yangu.
Nataka niwe, yani niweke malengo kama Diamond kwamba wote naoona kwenye TV wote.
Kwenye TV wote. Kama Diamond akamwambia alikuwa anaona madada kwenye TV hata
Kuna wengine ambao alikuwa anasoma nao, yeye anaenda zake na kidumu na mfagio, alafu anapanda manjano.
alafu anakuwa anaona alafu yeye anaona kadem kakali haka anaondoka tu. Lakini akasema ipo siku takuwa na jina kubwa zaidi ya na mtanifuata wenyewe. DM nakupenda dai. Hatari sana.
Baba eti mdomo wetu ulikuwa mkubwa, eti asiwe aleta lips. Ila maisha yanabadilika.
Zamani alikuwa anamuita si domo si nini, lakini
Yaani kumbe ukiwa na pesa haijalishi wewe ni mbaya kiasi gani.
unasifiwa kila kitu. Hata kama ulikuwa na sikio kubwa kama antenna yani hapa ya DSTV, lakini mwisho wa siku utaanza kusifiwa, yani umesikia kama nzuri. Wakati wengine tunaona washikaji tunaona umebeba kwenye kichwa chako umebeba DSTV kabisa, bomba la sikio, lakini utasifiwa umesikia kama nzuri, yani unasikia raketi. Kumbe sababu ya sikio. Wanawake ni hatari.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.